Sasa mambo ni mazuri, ameingia Didier Kavumbagu, ametoka John Raphael Bocco. Nadhani yani mabadiliko sahihi yanaweza kaisaidia Azam.
Ametoka mshambuliaji, ameingia mshambuliaji. Tunamjua kwamba
Haya, cheza bado anarejesha mpira huku, anaangalia tena cheza, inatolewa mpira nje.
huyu ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza Yanga, anawajua kwa namna fulani, lakini ni mshambuliaji ambaye anakwenda kucheza pale mbele. Pengine ingeeleweka kwa sababu wanatafuta goli kwamba wangechezesha washambuliaji wawili, lakini kocha anafahamu vizuri zaidi kwamba pengine huyu ni mpya, na wakati fulani uliona alikuwa anaelekeza sana kwamba kana kwamba alikuwa anajua cha kufanya. Hebu tumngojee tuone atafanya nini.
Tuone kile ambacho alichokuwa akijaribu kumwelekeza Dennis Kitambi, basi huenda tuone nini matarajio yake. Anatoa mpira pasi Fyongo ya jaribu kufika pale, anacheza mpira Jean Baptiste ya Mugiraneza, mpira unatolewa nje. Alitoa pasi Fyongo alafu akaenda akajaribu kuokoa ule mpira na anautoa nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Anakwenda kurusha mpira Juma Abdul Jafal, mlinzi wa kulia wa timu ya Yanga. Juma Abdul, Juma Abdul, Taban Kamusoko, cheza mpira Haruna Niyonzima, Oscar Fanuel, Haruna Vincent Bossou, jaza mpira mbele huko, anakwenda juu, anagonga kichwa, tolewa mpira ule Gadiel Michael Mbaga, moja kati ya vijana wadogo ambao wanacheza kwa kujituma Al Jihad ya, bila shaka anapigania namba kwa muda mrefu. Hata kule bado anacheza mpira huku, jaza tena mpira kule, gol!
Sasa mambo ni magumu kwa Azam. Ulikuwa ni mpira ambao unaonekana kama vile ni hauna madhara makubwa, pembeni upande wa kulia ukaingizwa ndani. Kwa hiyo kama vile Azam walikuwa kama vile wako kwenye vyumba vya kupumzika, wanafungwa goli la pili. Kwa hakika hali sasa itakuwa ni ngumu. Walipeleka mpira ambao unaweza ukaita ni mwepesi mwepesi hivi kidogo, ukapigwa Tambwe mbele ya walinzi wawili na mwingine watatu akiwa nyuma. Kwa hakika si aina ya ulinzi unayoitarajia kwa timu kama Azam. Wachezaji watatu muda wote, Agrey Morris yuko pale pale. Kwa kweli wakijiangalia wanajua kwamba wameangusha timu yao, na matokeo yasipokuwa mazuri watabakia kwamba wanajilaumu. Hali ni ngumu.
Abdalla Heri alijaribu kukaribia kugusa ule mpira ukawa umempoteza Aishi.
Sasa simuelewi Mgiraneza alikuwa analalamika nini, kwa sababu walisimama, ni dhahiri kwamba walisimama.
Haya, Rasto Agrey Ambrose Morris anarejesha mpira nyuma, Aishi Manula jaza mpira mmoja mrefu juu, gonga kichwa, anacheza tena mpira unarejeshwa huku, unatoka mpira ule nje, unarushwa tena na Erasto Nyoni.
Tumezungumza
Hamis Tabwe ndiye aliyefunga bao katika dakika 47. Peleka tena, cheza kule, gol! Didier Kavumbagu, bila shaka kile alichokuwa anakielekeza pale akiwa kwenye benchi ndicho alichokwenda kukifanya. Anaipatia Azam bao la kwanza.
Na hili ni jambo ambalo mpira ule uliwekwa Singano akauweka, na unaona utulivu aliokuwa nao, akutaka kuupiga kwa mguu. Mpira ulivyofika kifuani akauweka kifuani, anaona kwamba yuko nafasi nzuri na akaweka na kuirejesha mchezoni mapema. Azam sasa wanadaiwa goli moja baada ya kuonekana kwamba magoli mawili yangekuwa ni hali ngumu sana. Kwa hiyo wanarudi mchezoni mapema, na hii itawapa matumaini pengine ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Didier Kavumbagu anawafunga waajiri wake wa zamani Yanga 2-1.
Mchezaji wa zamani wa Interstar ya kule Burundi na alipata kucheza vilabu kadha wa kadha. Didier Kavumbagu dakika ya 48, ni dakika moja tu baada ya Yanga kupata bao la pili.
Na hii ni kumaanisha kwamba hili ni goli la tano kufunga katika mechi hizi kutanisha Yanga na Azam. Aliwahi kufunga magoli matatu dhidi ya Azam akiwa Yanga, na aliwahi kufunga goli moja kabla ya leo akifungia Azam dhidi ya Yanga.
Naam.
Hili ni goli la tano katika mechi hizi.
Singano, Ramadhani Singano anajaribu kupita, anadhibitiwa, anawekewa mwili na amekutana na Tabani Kamusoko.
Cheza tena mpira sasa, Agrey Ambrose Morris, Agrey peleka tena, cheza mpira sasa, Didier Kavumbagu.
Tulizungumza kwamba michezo hii ya Yanga na Azam una uhakika wa magoli. Kama na watu wanacheza michezo fulani fulani hivyo, ukisema watafungana mambo yako yanakuwa ni barabara. Kwa hiyo unaweza kuwa na uhakika wa magoli timu hizi zinapocheza kwa asilimia kubwa.
Naam. Haya, Vincent Bossou yuko pale chini. Wakati huo huo Ramadhani Singano amepata dhoruba, yuko chini zaidi. Wakati Bossou akipeana misukosuko na Mudathir Yahya Abbas, yuko chini Ramadhani Singano anapatiwa huduma ya kwanza pale pale kiwanjani. Shughuli inaonekana kuwa imerudi upya. Kuingia kwa Didier Kavumbagu kunaonekana kuirejeshea uhai timu ya Azam FC. Kwa sasa wanahitaji bao moja la kusawazisha, ilhali mashabiki wao wanaonekana pia kuwa wakiwa wanaendelea kufurahia na kuwapa moyo kuhakikisha kwamba wanaweza wakasawazisha hilo bao.
Na pambano, unapoona shughuli kama hii ya mkusanyiko mkubwa ina wanawake, wadada, basi ujue kwamba, au akina dada tunaweza kusema, ujue kwamba amani ipo, kwa sababu wanasema kunapotokea vurumai wanaoumia wa kwanza ni wanawake na watoto. Kwa hiyo unapoona kuna wanawake, basi ujue kwamba mambo ni mazuri. Hapo hakuna shaka ya suala la amani wala utulivu. Ni kama vile kukimbia usiku, nakwambia ukiona paka yuko mahali fulani, basi ujue sehemu hiyo ipo salama, kwa sababu kama haiko salama hutakuta kiumbe chochote, hasa paka.
Naam. Mpira unapigwa na Deogratias Munishi, jaza mpira moja mrefu juu kwenda juu kabisa, Thabani Kamusoko anajibiwa, mpira unarejeshwa, peleka tena mpira vizuri na gonga tena, unakwenda mbele zaidi. Kelvin Yondani weka taratibu, anagonga, anacheza tena mpira sasa, Didier Kavumbagu peleka tena, jaza mpira mbele huko kwenda juu, anagonga kichwa. Haya, Haruna Niyonzima narejesha mpira Vincent Bossou moja kwa moja kwa golikipa Deogratias Munishi. Karibu kupita sasa, anacheza Jean Baptiste Mugiraneza, kontrol yake inakuwa mbovu, toa mpira ule nje, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam.
Kocha wa Yanga Hans van Pluijm anaona kama vile alishaona mambo yananyoka, yanabadilika ghafla, kwa hiyo lazima atoe maelekezo. Pambano kama hili inapendeza kulimaliza mapema kwa upande wowote unaokuwa umefanya kazi yake barabara. Kitambi yeye anaona kama saa inakwenda kasi sana. Kumbuka ikiwa hakuna mshindi baada ya dakika 90 zinaongeza dakika 30 kufanya 120.
Haya, jaribu kupita tena, anachezwa mpira sasa, Donald Katana rejesha, cheza Haruna Niyonzima, nyanyua mpira vizuri juu kabisa huku, gonga kichwa, unachezwa mpira sasa, Mudathir Yahya Abbas peleka tena mpira huku na unakuwa mwingi, unatoka, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans. Gadiel Michael Mbaga.
Msuva alichokuwa anakifanya ni kama kumwelekeza yule mwamuzi msaidizi namba 2 cha kufanya, na yeye akasubiri tu ule mpira utoke, akasema kwamba mpira unarushwa kuelekea upande wa Yanga.
Haya, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Vincent Bossou amechezewa ndivyo sivyo. Ya, sasa ameingia Kavumbagu pale. Purugushani wote ni warefu, kwa hiyo inakuwa ni purugushani tosha kulingana na hali halisi ilivyo, na hii ndio kazi ambayo Boko alikuwa anatakiwa aifanye katika dakika 45 za kwanza. Ya, lakini amekuwa ile purugushani ya kusukumana sukumana ilikuwa imepungua kidogo. Gadiel Michael, mpira ule unakatika, unatoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam FC.
Na kile kitambaa cha unahodha alichokuwa amevaa John Bocco sasa anacho Himid Mao.
Nahodha msaidizi cheza mpira sasa. Jean Baptiste Mugiraneza anaambiwa amechezewa ndivyo sivyo. Donald Ngoma amecheza ndivyo sivyo, alimsukuma kisha anza anachezwa Vincent Bossou, mpira unatoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam FC.
Donald Ngoma amekuwa na mapafu, madhambi yakiwa yamefanyika au yametendeka mara 10 kwa Yanga, Azam mara 11. Amekuwa na mapafu ya kurudi kusaidia sehemu ya ulinzi. Huwezi kufanya hivyo kama huna pumzi ya kutosha.
Ya haya, Agonga tena, anacheza mpira sasa Agrey. Agrey kataa pale, anacheza tena mpira sasa, jaribu kuangalia Juma Abdullah jaza na mimina mpira unagongwa kichwa, lakini wakati huo huo tayari wachezaji wa timu ya Yanga walikwisha otea. Hamisi Tambwe yule ya alikuwa amekwisha otea, kama ambavyo anavyothibitisha Sudi Lila ya mwamuzi msaidizi nambari 2 katika mchezo huu wa leo, na ni FIFA referee yuko chini. Oscar Mujuni anakwenda kumuuliza vipi, unahitaji msaada au la?
Na mkono wake wa kushoto umeelekea kwenye eneo la nyonga kuonesha kwamba hayuko barabara,
Naam, ameita watu wa huduma ya kwanza mwamuzi Israeli Mujuni Mkongo. Hiki ni cha Uruguay sasa. Ya, hiki ni kigoma cha Uruguay. Hawa ni washangiliaji wa tawi lile la Milembe, mmoja kati ya matawi yale ya Azam ya ushangiliaji yanatoka pale maeneo ya Vingunguti Mtambani. Wakati Frank Domayo na Michael Balu pia wananyosha nyosha viungo.
na wananyosha viungo na ni wachezaji wa sehemu ya kiungo, wakati mashabiki wa Yanga wenyewe wakiona mambo yao yanawanyokea wanashangilia. Oscar Joshua akibebwa kupelekwa nje na analalama hivi.
Erasto ni mmoja kati ya wachezaji wenye vituko vingi sana kiwanjani. Amekwenda kumwagia maji. Si kitendo sana cha uungwana katika mchezo wa soka, kinahitaji aadhibiwe ama apewe onyo kulingana na namna ambavyo alivyofanya, si uungwana. Erasto ni moja kati ya wachezaji wanaoongoza sana kwa vituko vituko. Cheza tena mpira sasa, Erasto Edward Nyoni gonga tena, cheza mpira sasa, Didier Kavumbagu anajaribu kupita Singano, cheza tena mpira huku, bado unagongwa, unarejeshwa, peleka tena, cheza mpira vizuri huku, Himid Mao Mkami, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Manahodha wawili wameonyeshana utaalam pale katikati. Haya, wakati huo mabadiliko kwa upande wa timu ya Yanga, Haji Mwinyi Ngwali ameingia, amechukua nafasi ya Oscar Fanuel Joshua ambaye hayupo timamu tena viungo vyake na hatuweza kuendelea na mchezo huu. Jaza tena, peleka na gonga, anacheza mpira kule Haji Mwinyi. Juma Abdul Jafar gonga, anacheza mpira unarejeshwa. Katata anacheza mpira Kelvin Patrick Yondan, Juma Abdul Jafar, Juma Abdul. Haya,
Wakati huyo naye akiwa chini, matumaini ya mwalimu wa Yanga Juma Abdul anamwambia Himid Mao, mwamuzi anamwambia Himid Mao, mambo hayo sitaki, acha kabisa mambo hayo. Kulikuwepo na matumizi ya mkono kidogo na nini.
alikwenda ku Juma Abdul aliweka stendi, inaitwa stendi ile. Cheza mpira Kevin Taban Kamusoko, Kevin peleka tena, jaza mpira huku, kataa pale, bado anacheza mpira sasa. Haya, angalia tena, cheza mpira bado, Juma anacheza mpira sasa, anakataa. Haya, pitisha mpira moja mrefu kwa mwingi unatoka, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Dakika ni 59, mabao ni 2-1.
Cha kwa kuzungumza hapa ni kwamba matumaini ya coach Hans van Pluijm ni kwamba Oscar Joshua atakuwa hajaumia sana, ukizingatia kwamba kuna shughuli kubwa inakuja huko mbele. Tarehe 18 tutakuwa nakwenda kule Algeria huko Afrika Kaskazini, wakati Juma Abdullah akiwa chini akipata huduma ya kwanza pale, tutakuwa naelekea huko kucheza na Mouloudia Bejaia kule nchini Algeria katika ile hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kutana na watu kama kina Chemsdine Rahman.
Hii ndio ile tafrani kati ya Himid Mao na Haruna Niyonzima. Hii sarakasi si mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni sarakasi. Wakishindwa kabisa mchezo wa mpira wa miguu wanaweza kawa na sarakasi hiyo nyingine. Haya.
Hayo ilikuwa ni mapambano ya katikati ya dimba.
Ulikuwa ukijaribu kutuelezea ile ratiba ambayo Young Africans anakutana nayo.
Ile kipenga kikipulizwa tu wanaelekea Algeria, kutana na Bejaia, nakutana na kina Amil Agid, Sufiani Bowale, Yasin Sali na Feuzi Yahya wako huko, kina Mohamed Ndoye. Aha, mwana mama yule tulimuona kabla pambano halijaanza, ishara kwamba hapako tulivu. Hata wazee ambao wamekula chumvi ya kutosha nao wapo wanashuhudia pambano, kiashiria kwamba soka la Bongo liko na amani na utulivu.
Ni mtihani huo.
Unaweza ukaja hapa hata na nyanya yako.
Unakuja kuangalia tu kabumbu ama soka. Cheza mpira sasa, Jean Baptiste Mugiraneza. Cheza mpira Erasto Edward Nyoni, Agrey Ambrose Morris. Cheza mpira Abdallah Heri, Heri Abdallah, Heri Abdallah. Pandisha mpira sasa, anacheza vizuri, anagonga kichwa. Toka mpira ule nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Haraka haraka, Erasto Nyoni. Cheza mpira Agrey Ambrose Morris, Agrey Morris. Pandisha mpira vizuri, anagonga Didier Kavumbagu. Jaribu kupita Didier, gonga tena, cheza, anaondoshwa mpira na Thabani Kamusoko. Peleka tena, cheza mpira Gadiel Michael, Gadiel Michael Mbaga. Farid cheza bado, anaangalia, anapitisha mpira sasa Farid. Pandisha kule, anacheza golikipa Deogratias Munishi, ananyaka mpira ule. Deogratias Munishi hajajua mpira ule uende wapi, ya kulingana na namna ambavyo wachezaji wake wamejipanga. Pandisha mpira juu kabisa huku, toka mpira ule nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans. Dakika ni ya 62, Yanga 2 Azam 1. Wakati huo Frank Domayo anaingia kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas.
Hii ni sehemu ya kiungo na mchezaji mwingine ambaye anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani, aliwahi kucheza Yanga na ndiko alikotokea kuingia Azam. Kwa hiyo ana ufahamu, lakini pia amekuwa na mchezo mzuri katika ile sehemu ya kiungo, hasa ukabaji.
Jibu mpira vizuri, unachezwa tena mpira huku, kataa hapa bado Jean Baptiste Mugiraneza ndio madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Wakati huo huo yuko chini Donald.
Shughuli hiyo ilikuwa ni kubwa, huyu ameruka na naambiwa huo mpira upigwe kuelekea lango la timu ya Azam.
Kisha anza anapitisha na kataa, anagonga huku, kataa anaondosha, anacheza mpira Erasto Nyoni. Jibu mpira Vincent Bossou, anakataa Singano, lakini anakataa Haruna Niyonzima. Peleka mpira moja mrefu mbele huku, cheza tena mpira bado anajaribu kuangalia Donald, jaza tena mpira vizuri juu, Juma Abdul Jafar, kisha pita sasa, wekwa chini ya hili inaitwa kwanja, kwa hili inaitwa kwanja. Faridi Musa alikuwa anajaribu kutaka kumtoka Simon Msuva.
Akaamua kukabia huko huko kwamba jukumu hapa tunaanza kukaba hapa hapa.
Hii inakuwa kama enzi zile za Nyota Nyekundu, rafu zao nyingi walikuwa wanachezea kuanzia katikati ya uwanja, hawakupi nafasi ya kuingia kwenye 18 yao.
Yanga wanajua kwamba Azam wanahitaji wanafanya kila jitihada kuelekea katika lango lao, kwa hiyo wanawakaba kuanzia nyuma. Kwa hiyo utaona kwamba hata idadi ya madhambi ambayo wanafanya yameongezeka kidogo ukilinganisha aliyokuwa ametenda kipindi cha kwanza.
Naam, Thabani Kamusoko cheza mpira sasa, naambiwa madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam FC. Tambwe amechezewa ndivyo sivyo.
Unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Jean Baptiste Mugiraneza anakataa, anasema anaonekana kupinga yale maamuzi ya mwamuzi.
Na hiyo ni kadi ya tatu ya njano kwa upande wa Azam.
Na
Agrey Morris na Ramadhan Singano walionyeshwa kadi za njano mapema.
wakati huo nahodha ya Haruna Niyonzima anatoka na kumwachia kitambaa kile Vincent Bossou. Ya ni ishara tosha kuwa sasa Haruna anajiandaa kutoka, wakati anamwambia Aishi, nataka watu watatu tu. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Yuko Thabani Kamusoko na Juma Abdul Jafar. Kuna kitu kinataka kufanyika pale, amekwisha anza mpira, peleka mpira moja mrefu na kwenda nje kwa goal kick.
Ilifanywa mipango hapa,
Mbuyu Twite naye,
ameingia huyo Mbuyu Twite, zamani APR, na ametoka Niyonzima, zamani APR.
naam, na staili yake, na staili yake ile ile ya tatu kichwa ya utamfahamu kwa hivyo tu. Thabani Kamusoko Peter anajaribu kucheza mpira sasa. Haji Mwinyi kataa hapa, anacheza mpira vizuri. Erasto Edward Nyoni, Singano, Mwinyi Haji Ngwali, Mwinyi Haji kataliwa, anacheza mpira Erasto Nyoni, weka katika himaya sasa, anacheza mpira lakini anadhibitiwa. Mbuyu Twite anajaza mpira moja mrefu mbele, na sasa amerudi upande wa kushoto. Mbuyu Twite amerudi upande wa kushoto ama anacheza kati.
Kushoto anacheza Haji Mwinyi Ngwali aliyeingia kuchukua nafasi ya Oscar Joshua, na ndio nafasi yake hasa ambayo ndo anacheza pembeni kushoto.
Faridi Musa, Farid anajaribu kupita Didier Kavumbagu, kanyaga mpira huku lakini akataa. Kevin Yondan cheza mpira tena, cheza huku Kevin Yondan narejesha tena, cheza mpira madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam FC.
Tambo alikuwa akipita pale lakini akafanyiwa madhambi na Himid Mao kwamba wewe hujacheza mpira, mguu wako haukuwa karibu kabisa na mpira.
Haya, peleka mpira, anacheza Vincent, anagonga Kevin Yondan, Thabani Kamusoko, Kevin Patrick Yondan ananyanyua mpira juu kwenda juu kabisa huku, narejesha Erasto Edward Nyoni, tuliza mpira sasa, pitisha tena, cheza mpira Faridi Musa Maliki, Vincent Bossou, cheza mpira Deus Kaseke, Kaseke pandisha mpira moja mrefu mbele kule, Agrey Ambrose, Agrey Morris, naambiwa ichezeka madhambi. Haya, peleka tena, cheza mpira sasa, Erasto Edward Nyoni, weka tena katika himaya maridadi kabisa, kena ambao nao mpira Didier Kavumbagu
Utakumbuka kwamba katika mashindano hayo kabla mchezo huu wa leo, Yanga walikuwa wamefunga magoli 9, Azam walikuwa wamefunga magoli 11 kwenye mashindano haya, na Yanga kwa magoli haya mawili manake amefunga magoli 11 na Azam amefunga magoli 12. Na ushindi mkubwa ambao Yanga aliwahi kuupata katika mashindano haya ya magoli 3-0 waliwafunga Friends Rangers, na Azam waliwahi kuwafunga African Lyon 4-0.
kata. Yeah.
Mengine ni 2-1, 3-1 dhidi ya Prisons, Panoni ilikuwa 2-1 na Mwadui iliamuliwa kwa mikwaju ya penalti.
Haya, tena kupita tena mpira sasa, kata hapa Gadiel Michael Mbaga, cheza tena mpira sasa na Erasto, pitisha tena, cheza mpira huku Agrey Ambrose, hata hapa anacheza mpira Himid Mao Mkami, Himid Mao Mkami, peleka tena, cheza mpira sasa, jaribu kupita na angalia, pitisha tena Didier Kavumbagu, Hata bado anachezwa mpira huku Vincent Bossou jaza mpira mbele huku, unarejesha tena, wekwa katika himaya vizuri kabisa huku Agrey Ambrose, Agrey Morris pitisha tena, cheza mpira unarejeshwa Jean Baptiste Mugiraneza peleka tena, cheza mpira sasa Erasto Edward Nyoni pitisha tena Farid Mussa Maliki pandisha tena, cheza mpira sasa, anakataliwa kuja kuangalia mpira katikati hapa, anajaribu kupita, anapatiza sasa Donald Hatari Juma Abdul anacheza, goalkeeper Aishi Manula cheza mpira vizuri kabisa,
Azam wanatafuta goli la kusawazisha, lakini Yanga wanatafuta goli kuweka mambo yao sawa, kufanya goli ziwe tatu. Na kwa sababu Azam wanakuwa na hamu ya kusonga mbele, wanapaswa kuwa makini, kwa sababu hiyo inaweza ikawa inatoa mwanya kwa Yanga kuandika goli ambalo inaweza ikamaliza mchezo.
offside. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga haraka haraka. Juma Abdul Jafar pitisha tena, cheza mpira sasa, kanyaga huko, anajaribu kucheza Haji Mwinyi, Deogratias Munishi peleka tena, cheza mpira sasa, Juma Abdul Jafar, Juma Abdul Jafar peleka, anacheza tena mpira sasa vizuri, Simon Msuva kata hapa, anacheza Gadiel Michael Mbaga, muda wa madhambi na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Mwamuzi Israeli Mujuni Mkongo anamwita Gadiel Erasto Nyoni, anakwenda kuomba usaidizi pale, lakini anaambiwa unastahili kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Abdallah Heri amecheza mchezo usiokuwa wa kiungwana. Abdallah Heri, mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam.
Na hii ni kumaanisha kwamba walinzi wote wawili wakati wa Azam, Abdallah Heri na Agrey Morris, wameonywa kwa kadi za njano, na viungo wawili Mugiraneza na Ramadhan Singano. Kwa hiyo lazima kuwa makini.
Juma Abdul Jafar pandisha mpira sasa, anacheza na gonga kule, anacheza Aishi Manula, goalkeeper Aishi Salum Manula cheza mpira vizuri kabisa, kijana ambaye umashuhuri wake wa mchezo wa soka ulianza mwaka 2011 katika michuano ile ya kombe la Copa Coca-Cola, yakamlinda mlango madhubuti kabisa wa timu ya Azam.
Kadhalika ucheza timu ya taifa, amecheza kile ambacho anastahili kufanya, na hicho ndio kinamfanya alipwe mshahara.
Kijana ambaye sina shaka wakazi wa maeneo ya Kidodi, Mkamba kule Kilombero watakuwa wanamfahamu vizuri sana. Toka mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Haji Mwinyi cheza tena mpira, Mwinyi Haji Ngwali anajaza mpira mbele, peleka tena mpira vizuri huku, gonga kichwa, natoka mpira ule nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga.
Mipira yote ya Yanga inayotoka pembeni imethibitika kwamba ni hatari sana, na ule ushirikiano wa walinzi wawili wakati ambao haujazoeleka sana kati ya Agrey Morris na
Haya,
Heri, pengine wanahitaji kucheza michezo kadhaa pamoja kabla ya kuelewana, manake amezoea kucheza pengine na Wawa.
Thabani Kamusoko cheza mpira, Juma Abdul Jafar ingia, Simon ajaza mpira sasa, Simon Msuva peleka tena, cheza mpira huku, lakini bado anagonga, cheza mpira tik-tak, anaondosha mpira ule, cheza tena mpira sasa, anaangalia haraka haraka, Himid Mao Mkami jaribu kupita tena, cheza mpira Farid Musa Maliki, Farid Haji Mwinyi anacheza mpira, Mbuyu Twite, Thabani Kamusoko rejesha tena, cheza moja kwa moja golikipa Deogratias Munishi.
Na jambo moja ambalo anacheza Yanga, unaweza ukauona kabisa kwamba ule mpira ukipelekwa pembeni kabisa, dakika 75 zikikatika, Yanga 2 Azam 1.
Mpira unapopelekwa pembeni alafu unauona kabisa kwamba utarudishwa ndani kupiga ile inaitwa V, lakini walinzi wa Azam wamekuwa wakiacha ile mipira inapita mara kwa mara badala ya kukaba kwanza, kukaba unasema mpira wa kwanza, na hii imeonekana kuwaletea tabu na kuwaweka katika harakati nyingi sana za kuokoa.
Juma Abdul Jafar kutana na Ramadhani Singano. Kwa kweli ni moja kati ya pambano linachezwa kwa kasi sana hapa kiwanjani. Bila shaka ni burudani tosha kwenu nyinyi watazamaji mnaendelea kufuatilia ya kabumbu kati ya miamba hii miwili ambayo kwa miaka hivi karibuni wamekuwa hasimu katika michezo kadha wa kadha, achilia mbali ligi kuu soka Tanzania bara. Kevin Patrick Yondan, Kevin Yondan anajaza mpira mbele, pandisha mpira moja kwa moja, tayari goalkeeper Aishi Manula amekwishafika. Aishi Salum Manula cheza mpira wa Gray Ambrose Morris, Agrey Morris, Abdallah Heri, Gadiel cheza mpira sasa, Himid Mao Mkami rejesha mpira vizuri nyuma, Abdallah Heri, Heri Abdallah, Agrey Morris cheza mpira sasa, Erasto Edward Nyoni, Frank Domayo, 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 Erasto cheza mpira sasa, anaangalia, anapitisha tena Erasto, mpira unakuwa mwingi, unatoka, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam.
Kumbuka Yanga wanatafuta ubingwa wa 4. Waliwahi kuchukua ubingwa huu, kombe lenye hadhi kama hii, hata kama lilikuwa na majina tofauti, mara tatu, mwaka 67, mwaka 1999 na mwaka 2001. Lakini mashindano haya hayajafanyika toka mwaka 2002. Bingwa alikuwa JKT Ruvu Stars. Kwa hiyo hapa Yanga watafuta ubingwa wa 4 na ndio timu moja iliyochukua ubingwa huu mara nyingi.
Kevin Yondan anacheza mpira sasa, Juma Abdul Jafar, Juma Abdul, Juma Abdul Jafar anajaza mpira huku, lakini control mpira sasa, anajaza kule, anacheza kwenda mpira ule nje, kona, kona
Mlinda lango analazimishwa kufanya kazi ya ziada, lakini Agrey Morris lazima ajiangalie sana. Kama goli hii lingefungwa, Agrey Morris asingekwepa lawama kwa namna yoyote ile. Mlinzi wa kati unatuliza namna ile, huo ulinzi wa kiwango cha shule ya msingi unaweza ukasema.
kama si cha mchangani zaidi. Jaza tena mpira vizuri kabisa, anakwenda juu Jean Baptiste Mugiraneza, cheza tena mpira huko, naangalia unarejeshwa, peleka tena huko, lakini golikipa Aishi Manula anaudhibiti mpira ule, pitisha tena, cheza mpira Himid Mao Mkami. Kona 6 kwa Yanga, ila hali ya Azam kona 2.
Kielelezo kwamba Azam wanashambuliwa zaidi.
Na cheza mpira unarejeshwa sasa. Haya, pandisha mpira juu, Juma Abdul Jafar, galia tena, cheza mpira, anarejesha mpira nyuma, jaza tena Mbuyi Twite anacheza mpira Juma Abdul Jafar, Jafar toa mpira ule nje. Abdallah Heri halfback 4 timu ya Azam anakwenda taratibu kuchukua nafasi. Juma Abdul Jafar anakwenda kurusha mpira, mlinzi wa kulia wa timu ya Yanga. Toka mpira ule unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans, muda ukiwa unazidi kuyoyoma.
Ushindi mkubwa zaidi ambao Yanga iliwahi kuupata dhidi ya Azam ni wa magoli 2-0. Na huyo ilikuwa ni katika michuano fainali ya kombe la Kagame 2012.
Haya,
Kumbuka mtu anaitwa Kiiza na Saidi Bahanuzi wika sana, alafu baadaye mambo yakawa magumu. Wewe kukaa mwaka mzima bila kufunga goli kwenye ligi, Saidi Bahanuzi.
akapotea kabisa, mpaka mtu uswahilini ukiwa uonekani unaulizwa vipi, mbona umepotea kama Bahanuzi? Himid Mao Mkami ya haya, shanza mpira vizuri pembeni huko, lakini unatoka nje. Gadiel Michael Mbaga, mpira unatoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam, ikiwa ni dakika 80 ya mchezo. Juma Abdul Jafal, Juma Abdul cheza mpira sasa, Vincent Bossou, Haji Mwinyi Ngwali anakataliwa, Rafael Edward Nyoni. Sasa hizi ndio zinaashiria shamra shamra kuwa wanaukaribia ule ubingwa, zinaanza kuonekana.
Wanaona kwamba mambo yana karibia karibia.
Taban Kamusoko, Taban peleka na jaza goal!
3-1. Sasa Yanga wanaona ubingwa wanao. Kocha wao naye Hans van Prohim anaona ni kama wamemaliza kazi. Deus Kaseke, kijana akitokea Mbeya City kule, akimfuata mwalimu wake, yeye akitangulia. Kwa hakika Deus Kaseke anajulikana kwa kupiga cross nyingi kutokea upande wa kushoto. Mara hii aliingia katikati Simon Msuva, Deus Kaseke bila ajizi, 3-1.
Ni dhahiri kwamba lilikuwa linaonekana kuwa ni bao kulingana na aina ya 1-2-1-2 walichocheza Yanga. Unaona kabisa kwamba walikuwa wanalikaribia lile lango, na ni bao la tatu ambapo katika dakika ya 81 jahazi la timu ya Azam linazidi kuzama. Hakuna shaka ya aina yoyote ile ya kuwa takriban dakika 8 zimesalia kabla ya mchezo huu kumalizika. Hii inafanya kuwa Yanga sasa kama sinema za Kihindi, Sterling anaanza kuimba kuanzia mwanzo hadi mwisho, na wanaonekana hao mashabiki sasa wa timu ya Yanga wakipeperusha bendera ya hii ndio kusema kwamba mwaka wa neema, dalili huanza kuonekana mapema tu kwa mvua zinaanza mapema.
Yanga amechukua ubingwa wa bara mapema na wanaelekea kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho hapa Tanzania. Deus Kaseke huyo, na ni kwa mara ya kwanza Yanga wanafunga magoli matatu dhidi ya Azam.
Cheza mpira na kupoteza angalau kidogo uwiano wa mechi timu hizi zinapokutana kutoka sare ya wimbi la sare kwa takriban miaka miwili hivi mfululizo. Jaribu kucheza tena mpira sasa, Gadiel Michael Mbaga Gonga anacheza mpira ule unaondoshwa, unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam.
Ushindi wa magoli 3-1 ndio ushindi mkubwa zaidi uliowahi kupatikana kati ya timu hizi mbili mwaka 2012, Yanga ikipigwa 3-1, ile pambano ambalo Israel Nkongo hawezi kulisahau. Kulikuwa kuna kadi nyekundu ya Haruna Niyonzima na Nadir Haroub, na baadaye dhoruba iliendelea kwa Mwasika ambaye aligeuka kuwa bondia.
Haya,
Walipigwa 3-1 Yanga, sasa kimewageukia Azam, lakini hii ni kombe la shirikisho, Azam Sports Federation Cup.
Shaban Idi naye anajiandaa kuingia, moja kati ya vijana wadogo kabisa ya waliopandishwa wakitokea kikosi cha pili cha timu ya Azam, ndiye anaingia hivi sasa, wakati ya mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga, unarushwa mpira juu kabisa, unagonga kichwa. Faridi Musa amekwenda kwenye bench na nafasi yake amechukuliwa na Shaban Idi. Haya, peleka tena, jaribu kucheza mpira sasa, Agrey peleka mpira kuna unakwenda nje, na ni goal kick.
Ama kweli hawa ni wa kimataifa, bado wana majukumu mengi ya kuwakilisha nchi, lakini wanadhihirisha kwamba wanataka kuchukua kombe hili muhimu, makombe makubwa, baadaye waweze kuingia katika majukumu ya kimataifa. Wanaelekea Algeria tarehe 18, Mouloudia Bejaia.
Wanasema kila aliye nacho ndiye anayeongezewa. Ni dhahiri kuwa Yanga baada ya kuchukua kombe la ubingwa wa Tanzania bara wanaelekea kabisa pia kuchukua kombe hili la Azam Sports Federation Cup, moja kati ya vikombe ambavyo vinaanza kujipatia umaarufu. Cheza tena mpira sasa, Singano kataliwa hapa, mpira unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga.
Na hili ni kombe ambalo limechezwa kama ambavyo makombe kama haya yanachezwa katika nchi zingine, hata zile zilizoendelea, kuanzia madaraja ya chini, alafu baadaye zinaingia timu za ligi kuu katika ile raundi ya tatu. Imekuwa ni kombe ambalo ni shirikishi, unaweza ukasema, Kwa madaraja yote, lakini hatimaye wakubwa wameonyesha ule msuri au nguvu yao walionayo, na ndio maana hawa wababe wawili wa soka la Bongo miaka 4 mfululizo, Yanga na Azam wanacheza hii leo, na mbabe zaidi Yanga anaelekea kuonekana. Azam wana dakika 5 hivi au 4 na ushehe kurudisha goli 2 kulazimisha pambano hili kwenda katika muda ule wa nyongeza wa dakika 30. Sina hakika, lakini inaonekana hiyo inaweza ikawa sawasawa na mzigo wa kuingia kwenye kanta kuweka ndani ya gari ambalo ni dogo hivi kama Toyota Stout.
Thabani Kamusoko cheza tena mpira, Thabani Kamusoko Gonga anajaribu kucheza tena mpira, Simon Msuva Serika anarejesha mpira nyuma, Thabani Kamusoko rejesha tena, cheza mpira sasa katikati hapa, anakuja kuangalia vizuri Mwinyi Haji Mngwali, Mwinyi Haji, Deus Kaseke gonga kichwa, anarejesha mpira nyuma huku Juma Abdul Jafar, Thabani Kamusoko
Ni hakika kabisa kwamba Azam wameshindwa kuhimili vishindo vya Yanga na hasa mipira inayotoka pembeni ilikuwa ikipigwa na kina Abdul, Juma Abdul, Simon Msuva na ile kasi ya washambuliaji wa kati Tambwe pamoja naye Ngoma.
jaribu kwenda sasa, Tambwe jaza na mimina, anacheza mpira golikipa Aishi Salum Manula, Jean Baptiste Mugiraneza, Jean Baptiste Singano, Ramadhani Singano, Singano anaambiwa amechezewa ndivyo sivyo, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Wakati huo huo Nadir Haroub anaingia katika dakika ambazo zinaelekea mwishoni kabisa, wakati Vincent Bossou anakwenda kwenye bench na Nadir anakwenda kwa lengo la kupokea kombe bila shaka ya aina yoyote. Huyu ni nahodha mwandamizi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, anampa heshima yake kwa takriban nukta chache zilizosalia kabla mchezo huo hujamalizika.
Naam, Vincent Bossou anatoka na kuambia kwamba huyu ndio mwenyewe.
Anamvalisha
Anaingia kucheza kama dakika 2 hivi au 3 hivi, kutegemea na mwamuzi ataongeza dakika ngapi, kwamba huyo ndio mwenyewe. Amekuwa akicheza kwa kipindi cha miaka 10 hivi toka alivyosajiliwa mwaka 2006 akitokea kule visiwani Zanzibar.
natoka mpira ule nje na kwa goal kick.
Wakati akisajiliwa watu walikuwa wanasema huyu hawezi kudumu Yanga sababu ya mtindo wake ule. Ampongeza kwa kazi aliyofanya Vincent Bossou, amekuwa ni mlinzi wa kutegemewa wa Yanga, mlinzi wa kati. Wakati ule Nadir Haroub akipiga ile ilikuwa inaitwa napiga msamba,
Na hizi ndio zile zawadi zenyewe kama unavyoweza kuona hapa, kuna mfungaji bora ya, kuna kombe lenyewe la thamani kubwa kidogo linaonekana ni miongoni mwa vikombe vizuri vya kisasa vyenye mvuto wa aina yake. Ya, cheza mpira sasa unarejeshwa.
ambalo atakuwa analipokea Nadir Haroub.
Ya,
Wanakukumbusha hapa alikuwa akicheza pale uwanja wa Uhuru, anaokoa mpira alafu anapiga msamba hivi kama watu wa sarakasi mpaka chini.
na
Watu wanasema huyu anapeleka kadi nyekundu huyu, toa! Lakini baadaye akadumu katika kikosi hiki.
wakati anaanza kuja Yanga sasa, yahe chanzo nini? Ukimpiga tu kidogo ambia chanzo nini? Lakini sasa hivi kishakuwa mjanja mjanja. Haya, cheza mpira sasa vizuri ya Erasto Edward Nyoni kontrol mpira vizuri, lakini umeunawa mpira Didier Kavumbagu. Didier Kavumbagu. Dakika ni ya 89 katika kuweka katika himaya ile ya kifua, alicheza kwa mkono mpira ule.
Kavumba ambaye amefunga goli moja ambalo ya Azam wanalo mpaka hivi sasa, ikiwa mambo hayatabadilika naweza likahesabika kama la kufutia machozi, lakini wana dakika kadhaa hivi chache za kufunga magoli mawili kulazimisha pambano hili kwenda katika muda wa nyongeza.
Cheza mpira unatoka nje, unarushwa kuelekezwa katika lango lile timu ya Azam FC, wakati dakika zimesalia sekunde tu kabla ya kumalizika kwa zile dakika 90 sasa zimetimia. Hekima ya mwamuzi wa akiba pale mezani Frank Komba anaonyesha dakika 3 za nyongeza. Cheza tena mpira Kevin Patrick Yondan.
Hakika Yanga Wanaanza kunikumbusha ile falsafa ya watu wa Brazil. Wao wanasema sisi hatukabi sana, una uwezo wa kutufunga goli 3, lakini mpira ukisha tutakuwa tumekufunga 5. Yanga wamekuwa wakitangulia kufungwa katika mashindano haya ya mwaka huu mara 3, dhidi ya Mlale JKT, dhidi ya Ndanda na dhidi ya Coastal Union. Leo wameanza kufunga na wamefunga matatu kama walivyoanza kufunga dhidi ya Friends Rangers na wakashinda 3-0. Kwa hiyo Yanga wamekuwa kufunga ndio silaha yao kubwa na wamekuwa wakidhihirisha hivyo. Hakika hawa ni wa kimataifa.
Jaza mpira moja mrefu juu, gonga tena anakataa hapa, anacheza Juma Abdul Jafar, weka katika himaya ya mpira sasa, anacheza tena mpira vizuri, anaambiwa madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam ya Kevin Patrick Yondan, Kevin Yondan jaza mpira juu huku, gonga Erasto Edward Nyoni, cheza mpira Gray Ambrose Morris, peleka mpira Gadiel Michael Mbaga, cheza mpira tena vizuri sasa. Haya,
Inaelekea zile milioni 50, kombe ambayo ina heshima, vyote vinaelekea Jangwani. Kumbuka walishanyakua milioni 88 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, wanaongeza na 50, 130. Mambo yanazidi kuwanogea, unaweza ukasema wanaoga noti sasa,
haya, cheza mpira Jean Baptiste Mugiraneza, Jean Baptiste cheza Mwinyi Haji, narejesha tena mpira moja kwa moja Nadir Haroub Ali Mpapa, cheza mpira moja kwa moja kwa mlinda mlango Deogratias Munishi.
jambo ambalo wanaweza kukawa linawapa auheni au faraja Azam ni kwamba mwakani watacheza kombe la shirikisho, kwa sababu Yanga ambao wamechukua kombe hili, sababu bingwa kombe hili anapaswa kwenda kombe la shirikisho, lakini Yanga anapaswa kwenda kwenye kombe kubwa zaidi ambalo ni klabu bingwa Afrika. Labda itokee Yanga ambako mashindano bado wapo ya kombe la shirikisho barani Afrika walinyakue hilo, lazima uende ukalitetee. Kwa hiyo mnabadilishana na Azam kwenda ligi ya mabingwa.
Haya, cheza mpira kule Frank, anaambiwa vipi? Cheza mpira sasa. Dakika zile tatu za nyongeza zimemalizika, tunasubiri kipenga cha mwamuzi Israeli Mujuni Mkongo, mwalimu wa masomo ya hisabati katika shule ya sekondari ya Tambaza na fizikia ya
Ongeza na fizikia au masomo magumu.
pandisha mpira mmoja kule Nadir Haroub. Wapo watu wanadhani kuwa waamuzi hawana kazi nyingine zaidi ya uamuzi
Na lakini ukisema masomo magumu wengine wanajua.
Na mpira umekwisha. Yanga mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation mwaka 2016 wanaweka kibindoni kombe na thamani ya pesa ya shilingi milioni 50.
Na mashabiki wana furaha, walikuwa na furaha pia majuma machache yaliyopita kuchukua ubingwa wa
Nyanyua mpira vizuri juu kabisa huku, gonga kichwa, unachezwa mpira sasa. Mudathir Yahya Abbas peleka tena mpira huku na unakuwa mwingi, unatoka unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans. Gadiel Michael Mbaga.
Msuva. Alichokuwa nakifanya ni kama kumwelekeza yule mwamuzi msaidizi namba 2 cha kufanya, na yeye akasubiri tu ule mpira utoke, akasema kwamba mpira unarushwa kuelekea upande wa Yanga.
Haya, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Vincent Bossou amechezewa ndivyo sivyo. Ya, sasa ameingia Kavumbagu pale. Purugushani wote ni warefu, kwa hiyo inakuwa ni purugushani tosha kulingana na hali halisi ilivyo, na hii ndio kazi ambayo Boko alikuwa anatakiwa aifanye katika dakika 45 za kwanza ya, lakini amekuwa ile purugushani ya kusukumana sukumana ilikuwa imepungua kidogo. Gadiel Michael, mpira ule unakatika, unatoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam FC.
Na kile kitambaa cha unahodha alichokuwa amevaa John Bocco sasa anacho Himid Mao.
Nahodha msaidizi cheza mpira sasa. Jean Baptiste Mugiraneza anaambiwa amechezewa ndivyo sivyo. Donald Ngoma amecheza ndivyo sivyo, alimsukuma.
Kisha anza anachezwa Vincent Bossou, mpira unatoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam FC.
Leonard Ngoma amekuwa na mapafu, madhambi yakiwa yamefanyika au yametendeka mara 10 kwa Yanga, Azam mara 11. Amekuwa na mapafu ya kurudi kusaidia sehemu ya ulinzi. Huwezi kufanya hivyo kama huna pumzi ya kutosha.
Ya haya, agonga tena, anacheza mpira sasa, Agrey kataa pale, anacheza tena mpira sasa, jaribu kuangalia Juma Abdullah jaza na mimina, mpira unagongwa kichwa, lakini wakati huo huo tayari wachezaji wa timu ya Yanga walikwisha otea. Hamisi Tambwe yule ya alikuwa amekwisha otea, kama ambavyo anavyothibitisha Sudi Lila ya mwamuzi msaidizi nambari 2 katika mchezo huu wa leo, na ni FIFA referee yuko chini. Oscar Mujuni anakwenda kumuuliza vipi, unahitaji msaada au la?
Na mkono wake wa kushoto umeelekea kwenye eneo la nyonga kuonesha kwamba hayuko barabara,
Naam, ameita watu wa huduma ya kwanza mwamuzi Israeli Mujuni Mkongo. Hiki ni cha Uruguay sasa. Ya, hiki ni kigoma cha Uruguay. Hawa ni washangiliaji wa tawi lile la Milembe, mmoja kati ya matawi yale ya Azam ya ushangiliaji yanatoka pale maeneo ya Vingunguti Mtambani. Kati Frank Domayo na Michael Balu pia wananyosha nyosha viungo.
na wananyosha viungo na ni wachezaji wa sehemu ya kiungo, wakati mashabiki wa Yanga wenyewe wakiona mambo yao yanawanyokea wanashangilia. Oscar Joshua akibebwa kupelekwa nje na analalama hivi.
Erasto ni mmoja kati ya wachezaji wenye vituko vingi sana kiwanjani. Amekwenda kumwagia maji. Si kitendo sana cha uungwana katika mchezo wa soka, kinahitaji aadhibiwe ama apewe onyo kulingana na namna ambavyo alivyofanya, si uungwana. Erasto ni moja kati ya wachezaji wanaoongoza sana kwa vituko vituko. Cheza tena mpira sasa, Erasto Edward Nyoni gonga tena, cheza mpira sasa, Didier Kavumbagu anajaribu kupita Singano, cheza tena mpira huku, bado unagonga, unarejeshwa, peleka tena, cheza mpira vizuri huku, Himid Mao Mkami, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Manahodha wawili wameonyeshana utaalam pale katikati. Haya, wakati huo mabadiliko kwa upande wa timu ya Yanga, Haji Mwinyi Ngwali ameingia, amechukua nafasi ya Oscar Fanuel Joshua ambaye hayupo timamu tena viungo vyake na hatuweza kuendelea na mchezo huu. Jaza tena, peleka na gonga, anacheza mpira kule Haji Mwinyi. Juma Abdul Jafar gonga, anacheza mpira unarejeshwa. Katata anacheza mpira Kelvin Patrick Yondan, Juma Abdul Jafar, Juma Abdul. Haya,
Wakati huyo naye akiwa chini, matumaini ya mwalimu wa Yanga Juma Abdul anamwambia Himid Mao, mwamuzi anamwambia Himid Mao, mambo hayo sitaki, acha kabisa mambo hayo. Kulikuwepo na matumizi ya mkono kidogo na nini.
alikwenda ku Juma Abdul aliweka stendi, inaitwa stendi ile. Cheza mpira Kevin Shaban Kamusoko, Kevin peleka tena, jaza mpira huku, kataa pale, bado anacheza mpira sasa. Haya, angalia tena, cheza mpira bado, Juma anacheza mpira sasa, anakataa. Haya, pitisha mpira moja mrefu kwa mwingi unatoka, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Dakika ni 59, mabao ni 2-1.
Kwa kizungumza hapa ni kwamba matumaini ya kocha Hans van Pluijm ni kwamba Oscar Joshua atakuwa hajaumia sana, ukizingatia kwamba kuna shughuli kubwa inakuja huko mbele. Tarehe 18 Atakuwa anakwenda kule Algeria huko Afrika Kaskazini, wakati Juma Abdullah akiwa chini akipata huduma ya kwanza pale, atakuwa anaelekea huko kucheza na Mauludi ya Bejaia kule nchini Algeria katika ile hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Utakutana na watu kama kina Chemsdine Rahman.
Hii ndio ile tafrani kati ya Himid Mao na Haruna Niyonzima. Hii sarakasi si mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni sarakasi. Wakishindwa kabisa mchezo wa mpira wa miguu wanaweza kawa na sarakasi. Hiyo nyingine. Haya.
Hayo ilikuwa ni mapambano ya katikati ya dimba.
Ulikuwa ukijaribu kutuelezea ile ratiba ambayo Young Africans anakutana nayo.
Ile kipenga kikipulizwa tu wanaelekea Algeria, kutana na Bejaia, nakutana na kina Amil Agid, Sufiani Bowale, Yasin Sali na Feuzi Yahya wako huko, kina Mohamed Ndoye. Aha, mwanamama yule tulimuona kabla pambano halijaanza, ishara kwamba hapako tulivu. Hata wazee ambao wamekula chumvi ya kutosha nao wapo wanashuhudia pambano, kiashiria kwamba soka la Bongo liko na amani na utulivu.
Ni mtihani huo.
Unaweza ukaja hapa hata na nyanya yako.
Unakuja kuangalia tu kabumbu ama soka. Cheza mpira sasa, Jean Baptiste Mugiraneza. Cheza mpira Erasto Edward Nyoni, Agrey Ambrose Morris. Cheza mpira Abdallah Heri, Heri Abdallah. Tena cheza mpira huku Agrey Ambrose. Hata hapa anacheza mpira Himid Mao Mkami, Himid Mao Mkami. Peleka tena, cheza mpira sasa. Jaribu kupita na angalia. Pitisha tena Didier Kavumbagu. Hata bado anacheza mpira huku Vincent Bossou. Jaza mpira mbele huku, unarejesha tena, wekwa katika himaya vizuri kabisa huku. Agrey Ambrose, Agrey Morris. Pitisha tena, cheza mpira unarejeshwa. Jean Baptiste Mugiraneza. Peleka tena, cheza mpira sasa Erasto Edward Nyoni. Pitisha tena Farid Mussa Maliki. Pandisha tena, cheza mpira sasa, anakataliwa. Kuja kuangalia mpira katikati hapa. Anajaribu kupita, anapatiza sasa Donald. Donald hatari, Juma Abdul anacheza, goalkeeper Aishi Manula. Cheza mpira vizuri kabisa.
Azam wanatafuta goli la kusawazisha, lakini Yanga wanatafuta goli kuweka mambo yao sawa, kufanya goli ziwe tatu. Na kwa sababu Azam wanakuwa na hamu ya kusonga mbele, wanapaswa kuwa makini, kwa sababu hiyo inaweza ikawa inatoa mwanya kwa Yanga kuandika goli ambalo inaweza ikamaliza mchezo.
Offside. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga haraka haraka. Juma Abdul Jafar pitisha tena, cheza mpira sasa. Kanyaga huko anajaribu kucheza Haji Mwinyi. Deogratias Munishi peleka tena, cheza mpira sasa Juma Abdul Jafar. Jafar, Juma Abdul Jafar peleka, anacheza tena mpira sasa vizuri. Simon Msuva hata hapa anacheza Gadiel Michael Mbaga. Mba madhambi na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Mwamuzi Israeli Mujuni Mkongo anamwita Gadiel. Erasto Nyoni anakwenda kuomba usaidizi pale, lakini anaambiwa unastahili kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Abdallah Heri amecheza mchezo usiokuwa wa kiungwana. Abdallah Heri, mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam.
Na hii ni kumaanisha kwamba walinzi wote wawili wakati wa Azam, Abdallah Heri na Agrey Morris, wameonywa kwa kadi za njano, na viungo wawili Mugiraneza na Ramadhan Singano. Kwa hiyo lazima kuwa makini.
Juma Abdul Jafar pandisha mpira sasa, anacheza na gonga kule, anacheza Aishi Manula, Goalkeeper Aishi Salum Manula cheza mpira vizuri kabisa, kijana ambaye umashuhuri wake wa mchezo wa soka ulianza mwaka 2011 katika michuano ile ya kombe la Copa Coca-Cola, yakamlinda mlango madhubuti kabisa wa timu ya Azam.
Kadhalika ucheza timu ya taifa, amecheza kile ambacho anastahili kufanya na hicho ndio kinamfanya alipwe mshahara.
Kijana ambaye sina shaka wakazi wa maeneo ya Kidodi, Mkamba kule Kilombero watakuwa wanamfahamu vizuri sana. Toka mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Haji Mwinyi cheza tena mpira, Mwinyi Haji Mngwali anajaza mpira mbele, peleka tena mpira vizuri huku, gonga kichwa, anatoka mpira ule nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga.
Mipira yote ya Yanga inayotoka pembeni imethibitika kwamba ni hatari sana, na ule ushirikiano wa walinzi wawili wa kati ambao haujazoeleka sana kati ya Agrey Morris na
Haya,
Heri, pengine wanahitaji kucheza michezo kadhaa pamoja kabla ya kuelewana, manake amezoea kucheza pengine na Wawa.
Taban Kamusoko cheza mpira, Juma Abdul Jafar ingia, Simon ajaza mpira sasa, Simon Msuva peleka tena, cheza mpira huku, lakini bado anagonga, cheza mpira tik tak, anaondosha mpira ule, cheza tena mpira sasa, anaangalia haraka haraka, Himid Mao Mkami jaribu kupita tena, cheza mpira Farid Musa Maliki, Farid Haji Mwinyi anacheza mpira, Mbuyu Twite, Tabani Kamusoko rejesha tena, cheza moja kwa moja golikipa Deogratias Munishi.
Na jambo moja ambalo anacheza Yanga, unaweza ukauona kabisa kwamba ule mpira ukipelekwa pembeni kabisa, dakika 75 zikikatika, Yanga 2 Azam 1. Mpira unapopelekwa pembeni alafu unauona kabisa kwamba utarudishwa ndani kupiga ile inaitwa V, lakini walinzi wa Azam wamekuwa wakiacha ile mipira inapita mara kwa mara badala ya kukaba kwanza, kukaba unasema mpira wa kwanza, na hii imeonekana kuwaletea tabu na kuwaweka katika harakati nyingi sana za kuokoa.
Juma Abdul Jafar kutana na Ramadhani Singano. Kwa kweli ni moja kati ya pambano linachezwa kwa kasi sana hapa kiwanjani. Bila shaka ni burudani tosha kwenu nyinyi watazamaji mnaendelea kufuatilia kabumbu kati ya miamba hii miwili ambayo kwa miaka hivi karibuni wamekuwa hasimu katika michezo kadha wa kadha, achilia mbali ligi kuu soka Tanzania bara. Kevin Patrick Yondan, Kevin Yondan anajaza mpira mbele, pandisha mpira moja kwa moja, tayari goalkeeper Aishi Manula amekwishafika. Aishi Salum Manula cheza mpira wa Grey Ambrose Morris, Agrey Morris, Abdallah Heri, Gadiel cheza mpira sasa, Himid Mao Mkami rejesha mpira vizuri nyuma, Abdallah Heri, Heri Abdallah, Agrey Morris cheza mpira sasa, Erasto Edward Nyoni, Frank Domayo, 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 Erasto cheza mpira sasa, anaangalia, anapitisha tena Erasto, mpira unakuwa mwingi, unatoka, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam.
Kumbuka Yanga wanatafuta ubingwa wa 4. Waliwahi kuchukua ubingwa huu, kombe lenye hadhi kama hii, hata kama lilikuwa na majina tofauti, mara tatu, mwaka 67, mwaka 1999 na mwaka 2001. Lakini mashindano haya hayajafanyika toka mwaka 2002. Bingwa alikuwa JKT Ruvu Stars. Kwa hiyo hapa Yanga watafuta ubingwa wa 4, na ndio timu moja iliyochukua ubingwa huu mara nyingi.
Kevin Yondan anacheza mpira sasa, Juma Abdul Jafar, Juma Abdul, Juma Abdul Jafar anajaza mpira huku, lakini control mpira sasa, anajaza kule, anacheza kwenda mpira ule nje, kona, kona.
Mlinda lango analazimishwa kufanya kazi ya ziada, lakini Agrey Morris lazima ajiangalie sana. Kama goli hii lingefungwa, Agrey Morris asingekwepa lawama kwa namna yoyote ile. Mlinzi wakati unatuliza namna ile, Huo ulinzi wa kiwango cha shule ya msingi unaweza ukasema,
kama si cha mchangani zaidi. Jaza tena mpira vizuri kabisa, anakwenda juu Jean Baptiste Mugiraneza. Cheza tena mpira huko, naangalia unarejeshwa. Peleka tena huko, lakini golikipa Aishi Manula anaudhibiti mpira ule. Pitisha tena, cheza mpira Himid Mao Mkami. Kona 6 kwa Yanga, ila hali ya Azam kona 2.
kielelezo kwamba Azam wanashambuliwa zaidi.
Na cheza mpira unarejeshwa sasa. Haya, pandisha mpira juu Juma Abdul Jafar. Galia tena, cheza mpira, anarejesha mpira nyuma. Jaza tena Mbuyi Twite anacheza mpira Juma Abdul Jafar. Jafar toa mpira ule nje. Abdallah Heri halfback 4 timu ya Azam anakwenda taratibu kuchukua nafasi. Juma Abdul Jafar anakwenda kurusha mpira, mlinzi wa kulia wa timu ya Yanga. Toka mpira ule unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans. Muda ukiwa unazidi kuyoyoma.
Ushindi mkubwa zaidi ambao Yanga iliwahi kuupata dhidi ya Azam ni wa magoli 2-0. Na huyo ilikuwa ni katika michuano fainali ya kombe la Kagame 2012.
Haya,
Kumbuka mtu anaitwa Kiiza na Saidi Bahanuzi wika sana, alafu baadaye mambo yakawa magumu. Wewe kukaa mwaka mzima bila kufunga goli kwenye ligi, Saidi Bahanuzi.
kapotea kabisa mpaka mtu uswahilini ukiwa uonekani unaulizwa vipi, mbona umepotea kama Bahanuzi? Himid Mao Mkami ya haya, shanza mpira vizuri pembeni huko, lakini unatoka nje. Gadiel Michael Mbaga, mpira unatoka nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Ikiwa ni dakika 80 ya mchezo. Juma Abdul Jafar, Juma Abdul cheza mpira sasa, Vincent Bossou, Haji Mwinyi Ngwali anakataliwa, Rafael Nyoni. Sasa hizi ndio zinaashiria shamra shamra kuwa wanaukaribia ule ubingwa, zinaanza kuonekana.
Wanaona kwamba mambo yana karibia karibia.
Taban Kamusoko, Taban peleka na jaza chakula, goal!
3-1. Sasa Yanga wanaona ubingwa wanao. Kocha wao naye Hans van Prohim anaona ni kama wamemaliza kazi. Deus Kaseke, kijana akitokea Mbeya City kule, akimfuata mwalimu wake, yeye akitangulia. Kwa hakika Deus Kaseke anajulikana kwa kupiga cross nyingi kutokea upande wa kushoto. Mara hii aliingia katikati Simon Msuva, Deus Kaseke bila ajizi, 3-1.
Ni dhahiri kwamba lilikuwa linaonekana kuwa ni bao kulingana na aina ya 1-2-1-2 walichocheza Yanga. Unaona kabisa kwamba walikuwa wanalikaribia lile lango, na ni bao la tatu ambapo katika dakika ya 81 jahazi la timu ya Azam linazidi kuzama. Hakuna shaka ya aina yoyote ile ya kuwa takriban dakika 8 zimesalia kabla ya mchezo huu kumalizika. Hii inafanya kuwa Yanga sasa kama sinema za Kihindi, Sterling anaanza kuimba kuanzia mwanzo hadi mwisho, na wanaonekana hao mashabiki sasa wa timu ya Yanga wakipeperusha bendera ya hii. Ndio kusema kwamba mwaka wa neema, dalili huanza kuonekana mapema tu, kwa mvua zinaanza mapema.
Yanga amechukua ubingwa wa bara mapema na wanaelekea kuchukua ubingwa huu wa kombe la shirikisho hapa Tanzania. Deus Kaseke huyo, na ni kwa mara ya kwanza Yanga wanafunga magoli matatu dhidi ya Azam.
Cheza mpira na kupoteza angalau kidogo uwiano wa mechi timu hizi zinapokutana kutoka sare ya wimbi la sare kwa takriban miaka miwili hivi mfululizo. Jaribu kucheza tena mpira sasa, Gadiel Michael Mbaga gonga anacheza mpira ule unaondoshwa, unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam.
Ushindi wa magoli 3-1 Ndio ushindi mkubwa zaidi uliowahi kupatikana kati ya timu hizi mbili mwaka 2012, Yanga ikipigwa 3-1, ile pambano ambalo Israeli Mkongo hawezi kulisahau. Kulikuwa kuna kadi nyekundu ya Haruna Niyonzima na Nadir Haroub, na baadaye dhoruba iliendelea kwa Mwasika ambaye aligeuka kuwa bondia.
Haya,
Walipigwa 3-1 Yanga, sasa kimewageukia Azam, lakini hii ni kombe la shirikisho, Azam Sports Federation Cup.
Shaban Idi naye anajiandaa kuingia, moja kati ya vijana wadogo kabisa ya waliopandishwa wakitokea kikosi cha pili cha timu ya Azam, ndiye anaingia hivi sasa, wakati ya mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga, unarushwa mpira juu kabisa, unagonga kichwa. Faridi Musa amekwenda kwenye bench na nafasi yake amechukuliwa na Shaban Idi. Haya, peleka tena, jaribu kucheza mpira sasa, Agrey peleka mpira kuna unakwenda nje, na ni goal kick.
Ama kweli hawa ni wa kimataifa, bado wana majukumu mengi ya kuwakilisha nchi, lakini wanadhihirisha kwamba wanataka kuchukua kombe hili muhimu, makombe makubwa, baadaye waweze kuingia katika majukumu ya kimataifa. Wanaelekea Algeria tarehe 18 Mauludia Bejaia.
Wanasema kila aliye nacho ndiye anayeongezewa. Ni dhahiri kuwa ya Yanga baada ya kuchukua kombe la ubingwa wa Tanzania bara wanaelekea kabisa pia kuchukua kombe hili la Azam Sports Federation Cup, moja kati ya vikombe ambavyo vinaanza kujipatia umaarufu. Cheza tena mpira sasa, Singano kataliwa hapa, mpira unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga.
Na hili ni kombe ambalo limechezwa kama ambavyo makombe kama haya yanachezwa katika nchi zingine, hata zile zilizoendelea, kuanzia madaraja ya chini, alafu baadaye zinaingia timu za ligi kuu katika ile raundi ya tatu. Imekuwa ni kombe ambalo ni shirikishi, unaweza ukasema, kwa madaraja yote, lakini hatimaye wakubwa wameonyesha ule msuri au nguvu yao walionayo, na ndio maana hawa wababe wawili wa soka la Bongo miaka 4 mfululizo, Yanga na Azam wanacheza hii leo, na mbabe zaidi Yanga anaelekea kuonekana. Azam ana dakika 5 hivi au 4 na ushehe kurudisha goli 2 kulazimisha pambano hili kwenda katika muda ule wa nyongeza wa dakika 30. Sina hakika, lakini inaonekana hiyo inaweza ikawa sawasawa na mzigo wa kuingia kwenye kanta kuweka ndani ya gari ambalo ni dogo hivi kama Toyota Stout.
Thabani Kamusoko cheza tena mpira, Thabani Kamusoko gonga, anajaribu kucheza tena mpira, Simon Msuva peleka, anarejesha mpira nyuma, Thabani Kamusoko rejesha tena, cheza mpira sasa katikati hapa, anakuja kuangalia vizuri Mwinyi Haji Mbwali, Mwinyi Haji, Deus Kaseke gonga kichwa, anarejesha mpira nyuma huku Juma Abdul Jafar, Thabani Kamusoko, Heri Abdallah pandisha mpira sasa, anacheza vizuri, anagonga kichwa, toka mpira ule nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Haraka haraka, Rafa Nyoni cheza mpira, Agrey Ambrose Morris, Agrey Morris pandisha mpira vizuri, anagonga Didier Kavumbagu, jaribu kupita Didier, gonga tena, cheza, anaondoshwa mpira na Thabani Kamusoko, peleka tena, cheza mpira Gadiel Michael, Gadiel Michael Mbaga, Farid cheza bado, anaangalia, anapitisha mpira sasa, Farid pandisha kule, anacheza golikipa Deogratias Munishi, ananyaka mpira ule. Deogratias Munishi hajajua mpira ule uende wapi, ya kulingana na namna ambavyo wachezaji wake wamejipanga. Pandisha mpira juu kabisa huku, toka mpira ule nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans. Dakika ni ya 62, Yanga 2 Azam 1. Wakati huo Frank Domayo anaingia kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas.
Hii ni sehemu ya kiungo na mchezaji mwingine ambaye anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani, aliwahi kucheza Yanga na ndiko alikotokea kuingia Azam.
Kwa hiyo ana ufahamu, lakini pia amekuwa na mchezo mzuri katika ile sehemu ya kiungo, hasa ukabaji.
Jibu mpira vizuri, unachezwa tena mpira huku. Kataa hapa bado Jean Baptiste Mugiraneza. Ndio madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Wakati huo huo yuko chini Donald.
Shughuli hiyo ilikuwa ni kubwa, huyu ameruka na naambiwa huo mpira upigwe kuelekea lango la timu ya Azam.
Kisha anza anapitisha na kataa anagonga huku. Kataa anaondosha, anacheza mpira Erasto Nyoni. Jibu mpira Vincent Bossou anakataa Singano, lakini kataa Haruna Niyonzima. Peleka mpira moja mrefu mbele huku. Cheza tena mpira bado anajaribu kuangalia Donald. Jaza tena mpira vizuri juu. Juma Abdul Jafar kisha pita sasa. Wekwa chini ya hili inaitwa kwanja. Kwa hili inaitwa kwanja. Faridi Musa alikuwa anajaribu kutaka kumtoka Simon Msuva.
Akaamua kukabia huko huko kwamba jukumu hapa tunaanza kukaba hapa hapa.
Ya. Hii inakuwa kama enzi zile za Nyota Nyekundu. Rafu zao nyingi walikuwa wanachezea kuanzia katikati ya uwanja. Hawakupi nafasi ya kuingia kwenye 18 yao.
Yanga wanajua kwamba Azam wanahitaji wanafanya kila jitihada kuelekea katika lango lao. Kwa hiyo wanawakaba kuanzia nyuma. Kwa hiyo utaona kwamba hata idadi ya madhambi ambayo wanafanya yameongezeka kidogo ukilinganisha aliyokuwa ametenda kipindi cha kwanza.
Naam. Thabani Kamusoko cheza mpira sasa. Naambiwa madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam FC. Tambwe amechezewa ndivyo sivyo. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Jean Baptiste Mugiraneza anakataa, anasema anaonekana kupinga yale maamuzi ya mwamuzi.
Na hiyo ni kadi ya tatu ya njano kwa upande wa Azam.
Na
Agrey Morris na Ramadhan Singano walionyeshwa kadi za njano mapema.
wakati huo nahodha ya Haruna Niyonzima anatoka na kumwachia kitambaa kile Vincent Bossou. Ya ni ishara tosha kuwa sasa Haruna anajiandaa kutoka. Wakati anamwambia Aishi, nataka watu watatu tu. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Yuko Thabani Kamusoko na Juma Abdul Jafar. Kuna kitu kinataka kufanyika pale. Umekwisha anza mpira. Peleka mpira moja mrefu na kwenda nje kwa goal kick.
Ilifanywa mipango hapa,
Mbuyu Twite naye.
ameingia huyo Mbuyu Twite, zamani APR, na ametoka Niyonzima, zamani APR.
Naam, na staili yake. Na staili yake ile ile ya tatu kichwa. Ya utamfahamu kwa hivyo tu. Thabani Kamusoko Peter anajaribu kucheza mpira sasa. Haji Mwinyi kataa hapa, anacheza mpira vizuri. Erasto Edward Nyoni, Singano, Mwinyi Haji Ngwali, Mwinyi Haji kataliwa, anacheza mpira Erasto Nyoni weka katika himaya sasa, anacheza mpira lakini anadhibitiwa. Mbuyu Twite anajaza mpira moja mrefu mbele. Na sasa amerudi upande wa kushoto. Mbuyu Twite amerudi upande wa kushoto ama anacheza kati.
Kushoto anacheza Haji Mwinyi Ngwali, aliingia kuchukua nafasi ya Oscar Joshua, na ndio nafasi yake hasa ambayo ndo anacheza pembeni kushoto.
Faridi Musa, Farid anajaribu kupita Didier Kavumbagu, kanyaga mpira huku lakini akataa. Kevin Yondan cheza mpira tena, cheza huku Kevin Yondan anarejesha tena, cheza mpira madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam FC.
Tambo alikuwa akipita pale, lakini akafanyiwa madhambi na Himid Mao kwamba wewe hujacheza mpira, mguu wako haukuwa karibu kabisa na mpira.
Haya, peleka mpira, anacheza Vincent, anagonga Kevin Yondan, Thabani Kamusoko Kevin Patrick Yondani ananyanyua mpira juu kwenda juu kabisa huku, narejesha Erasto Edward Nyoni, tuliza mpira sasa, pitisha tena, cheza mpira Faridi Musa Maliki, Vincent Bossou, cheza mpira Deus Kaseke, Kaseke pandisha mpira moja mrefu mbele kule, Agrey Ambrose, Agrey Morris, naambiwa ichezeka madhambi haya, peleka tena, cheza mpira sasa, Erasto Edward Nyoni, weka tena katika himaya maridadi kabisa, kena ambao nao mpira Didier Kavumbagu
Utakumbuka kwamba katika mashindano hayo kabla mchezo huu wa leo, Yanga walikuwa wamefunga magoli 9, Azam walikuwa wamefunga magoli 11 kwenye mashindano haya, na Yanga kwa magoli haya mawili manake amefunga magoli 11 na Azam amefunga magoli 12. Na ushindi mkubwa ambao Yanga aliwahi kuupata katika mashindano haya ya magoli 3-0 waliwafunga Friends Rangers, na Azam waliwahi kuwafunga African Lyon 4-0.
kata.
Mengine ni 2-1, 3-1 dhidi ya Prisons, Panoni ilikuwa 2-1 na Mwadui iliamuliwa kwa mikwaju ya penalti.
Haya, jaribu kupita tena mpira sasa, kata hapa Gadiel Michael Mbaga, cheza tena mpira sasa na Erasto, pitisha sasa, mambo ni mazuri, ameingia Didier Kavumbagu, ametoka John Raphael Bocco. Nadhani yani mabadiliko sahihi yanaweza kaisaidia Azam.
Ametoka mshambuliaji, ameingia mshambuliaji. Tunamjua kwamba
Haya, cheza bado anarejesha mpira huku, anaangalia tena chezo, inatolewa mpira nje.
huyu ni mchezaji ambaye aliwahi kucheza Yanga, anawajua kwa namna fulani, lakini ni mshambuliaji ambaye anakwenda kucheza pale mbele. Pengine ingeeleweka kwa sababu wanatafuta goli kwamba wangechezesha washambuliaji wawili, lakini kocha anafahamu vizuri zaidi kwamba pengine huyu ni mpya, na wakati fulani uliona alikuwa anaelekeza sana kwamba kana kwamba alikuwa anajua cha kufanya. Hebu tumngojee tuone atafanya nini.
Tuone kile ambacho alichokuwa akijaribu kumwelekeza Dennis Kitambi, basi huenda tuone nini matarajio yake. Anatoa mpira pasi Fyongo ya jaribu kufika pale, anacheza mpira Jean Baptiste ya Mugiraneza, mpira unatolewa nje. Alitoa pasi Fyongo alafu akaenda akajaribu kuokoa ule mpira na anautoa nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Anakwenda kurusha mpira Juma Abdul Jafal, mlinzi wa kulia wa timu ya Yanga. Juma Abdul, Juma Abdul, Taban Kamusoko, cheza mpira Haruna Niyonzima, Oscar Fanuel, Haruna Vincent Bossou, jaza mpira mbele huko, anakwenda juu, anagonga kichwa, tolewa mpira ule Gadiel Michael Mbaga, moja kati ya vijana wadogo ambao wanacheza kwa kujituma. El Jihad ya, bila shaka anapigania namba kwa muda mrefu. Hata kule bado anacheza mpira huku, jaza tena mpira kule, gol!
Sasa mambo ni magumu kwa Azam. Ulikuwa ni mpira ambao unaonekana kama vile ni hauna madhara makubwa, pembeni upande wa kulia ukaingizwa ndani. Kwa hiyo kama vile Azam walikuwa kama vile wako kwenye vyumba vya kupumzika, wanafungwa goli la pili. Kwa hakika hali sasa itakuwa ni ngumu. Walipeleka mpira ambao unaweza ukaita ni mwepesi mwepesi hivi kidogo, ukapigwa Tambwe mbele ya walinzi wawili na mwingine wakiwa nyuma. Kwa hakika si aina ya ulinzi unayotarajia kwa timu kama Azam. Wachezaji watatu muda wote, Agrey Morris yuko pale pale. Kwa kweli wakijiangalia wanajua kwamba wameangusha timu yao, na matokeo yasipokuwa mazuri watabakia kwamba wanajilaumu. Hali ni ngumu.
Abdalla Heri alijaribu kukaribia kugusa ule mpira ukawa umempoteza Aishi.
Sasa simuelewi Mgiraneza alikuwa analalamika nini, kwa sababu walisimama, ni dhahiri kwamba walisimama.
Haya, Erasto Agrey Ambrose Morris anarejesha mpira nyuma, Aishi Manula jaza mpira mmoja mrefu juu, gonga kichwa, anacheza tena mpira unarejeshwa huku, unatoka mpira ule nje, unarushwa tena na Erasto Nyoni.
Tumezungumza
Hamis Tabwe ndiye aliyefunga bao katika dakika 47. Peleka tena, cheza kule. Goal! Didier Kavumbagu, bila shaka kile alichokuwa anakielekeza pale akiwa kwenye benchi ndicho alichokwenda kukifanya. Anaipatia Azam bao la kwanza.
na hili ni jambo ambalo mpira ule uliwekwa Singano akauweka, na unaona utulivu aliokuwa nao, akutaka kuupiga kwa mguu. Mpira ulivyofika kifuani akauweka kifuani, anaona kwamba yuko nafasi nzuri na akaweka na kuirejesha mchezoni mapema. Azam sasa wanadaiwa goli moja baada ya kuonekana kwamba magoli mawili yangekuwa ni hali ngumu sana. Kwa hiyo wanarudi mchezoni mapema, na hii itawapa matumaini pengine ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Didier Kavumbagu anawafunga waajiri wake wa zamani Yanga 2-1,
Mchezaji wa zamani wa Interstar ya kule Burundi na alipata kucheza vilabu kadha wa kadha. Didier Kavumbagu, dakika ya 48, ni dakika moja tu baada ya Yanga kupata bao la pili.
na hii ni kumaanisha kwamba hili ni goli la tano kufunga katika mechi hizi kukutanisha Yanga na Azam. Aliwahi kufunga magoli matatu dhidi ya Azam akiwa Yanga, na aliwahi kufunga goli moja kabla ya leo akifungia Azam dhidi ya Yanga.
Naam.
Hili ni goli la tano katika mechi hizi.
Singano, Ramadhani Singano anajaribu kupita, anadhibitiwa, anawekewa mwili na amekutana na Tabani Kamusoko. Cheza tena mpira sasa, Agrey Ambrose Morris, Agrey peleka tena, cheza mpira sasa, Didier Kavumbagu.
Tulizungumza kwamba michezo hii ya Yanga na Azam una uhakika wa magoli. Kama na watu wanacheza michezo fulani fulani hivyo, ukisema watafungana mambo yako yanakuwa ni barabara. Kwa hiyo unaweza kuwa na uhakika wa magoli timu hizi zinapocheza kwa asilimia kubwa.
Naam. Haya, Vincent Bossou yuko pale chini. Wakati huo huo Ramadhani Singano amepata dhoruba, yuko chini zaidi ya wakati Bossou akipeana misukosuko na Mudathir Yahya Abbas, yuko chini Ramadhani Singano anapatiwa huduma ya kwanza pale pale kiwanjani. Shughuli inaonekana kuwa imerudi upya. Kuingia kwa Didier Kavumbagu kunaonekana kuirejeshea uhai timu ya Azam FC. Kwa sasa wanahitaji bao moja la kusawazisha, ilhali mashabiki wao wanaonekana pia kuwa wakiwa wanaendelea kufurahia na kuwapa moyo kuhakikisha kwamba wanaweza wakasawazisha hilo bao.
Na pambano, unapoona shughuli kama hii ya mkusanyiko mkubwa ina wanawake, wadada, basi ujue kwamba, au akina dada tunaweza kusema, ujue kwamba amani ipo, kwa sababu wanasema kunapotokea vurumai wanaoumia wa kwanza ni wanawake na watoto. Kwa hiyo unapoona kuna wanawake, basi ujue kwamba mambo ni mazuri. Hapo hakuna shaka ya suala la amani wala utulivu. Ni kama vile kukimbia usiku, nakwambia ukiona paka yuko mahali fulani, basi ujue sehemu hiyo ipo salama, kwa sababu kama haiko salama hutakuta kiumbe chochote, hasa paka.
Naam. Mpira unapigwa na Deogratias Munishi, jaza mpira moja mrefu juu kwenda juu kabisa, Tabani Kamusoko anajibiwa, mpira unarejeshwa, peleka tena mpira vizuri na gonga tena, unakwenda mbele zaidi. Kelvin Yondani weka taratibu, anagonga, anacheza tena mpira sasa, Didier Kavumbagu peleka tena, jaza mpira mbele huko kwenda juu, anagonga kichwa. Haya, Haruna Niyonzima narejesha mpira Vincent Bossou moja kwa moja kwa golikipa Deogratias Munishi. Karibu kupita sasa, anacheza Jean Baptiste Mugiraneza, kontrol yake inakuwa mbovu, toa mpira ule nje, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam.
Kocha wa Yanga Hans van Pluijm anaona kama vile alishaona mambo yananyoka, yanabadilika ghafla, kwa hiyo lazima atoe maelekezo. Pambano kama hili inapendeza kulimaliza mapema kwa upande wowote unaokuwa umefanya kazi yake barabara. Kitambi yeye anaona kama saa inakwenda kasi sana. Kumbuka ikiwa hakuna mshindi baada ya dakika 90 zinaongeza dakika 30 kufanya 120.
Haya, jaribu kupita tena, anachezwa mpira sasa, Donald Katana rejesha, cheza Haruna Niyonzima,